Karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John nyuma ya kamera hapo. Anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu, nipo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao utakuja kushuhudia mchezo Zalan FC akimkaribisha Young Africans. Young Africans wao wako Tanzania, lakini kiitifaki Zalan ndio ambao wako nyumbani. Yanga anakuwa yupo ugenini. Masaa machache sana kuelekea katika mchezo huo, ukiwa ni mchezo wa raundi ya kwanza kabisa ama mzunguko ule wa awali kabisa wa kufuzu michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga anatupa karata yake dhidi ya Zalan FC, lakini tusisahau kuhusiana na Simba Sports Club ambao wamesafiri kuelekea kule nchini Malawi ambapo watacheza dhidi ya Nyasa Big Bullet Lilongwe Malawi katika uwanja ule wa Bingu. Sisi Mpenja TV kama ilivyo ada, mara zote tumekuwa na wewe mtazamaji wetu kukulisha kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote kuanzia mwanzo wa mchezo, kwenye mchezo wenyewe na baada ya mchezo nini kitakachokwenda kujili. Na kuthibitisha hilo mwanamichezo, tayari timu nzima ya Mpenja TV tumeshafika katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Hali kama ambavyo unashuhudia, mashabiki wamejitokeza kiasi cha uchache sana, cha ufinyu mkubwa sana. Majira haya ni majira ya saa 7, mechi ni saa 10 kamili za jioni, lakini kama ambavyo unatazama mashabiki sio wengi sana ukilinganisha na michezo ya ligi ilivyokuwa. Tumetoka kushuhudia Yanga ikicheza na Azam FC, lakini mpaka sasa hivi mashabiki bado ni wa kuokoteza okoteza. Sisi Mpenja tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kile kilicho bora kukulisha wewe mtazamaji wetu wa Mpenja TV. Nitapata nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kujitokeza mapema kabisa katika mchezo huu ama kabla ya mchezo huu wa Zalan dhidi ya Young Africans. Zalan wametokea kule nchini Sudani, miamba kwelikweli, hawajapoteza mchezo wote ule wa ligi kuu, lakini Young Africans pia haijapoteza mchezo wote wa ligi kuu, wakishinda michezo miwili, wakitoa sare mchezo mmoja dhidi ya Azam FC. Kabla sijakwenda kuzungumza na mashabiki, nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ukiwa una mzigo wako huko China pale, huelewi utafikaje Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Nazo pia taarifa nzuri kutoka kwa NMB Marathon. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Kinondoni. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania. Kwenye bio pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Fedha zote zitakazopatikana kupitia NMB Marathon zitakwenda katika hospitali ile ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Tuzungumze na mashabiki baadhi ambao wamejitokeza hapa uwanjani. E bana, kwema?
Kwema dada.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mbona kama unatetemeka? Nimekuita pale unakuja kinyonge.
Niko poa na timu yangu naiamini.
Unaiamini?
Naiamini sana.
Ungekuwa umechangamka.
Yaani hapo penyewe nimechangamka dada, hapo penyewe nimechangamka. Mimi niko poa kabisa.
Niambie, uwanjani umefika saa ngapi?
Uwanjani nimefika saa 6.
Saa 6.
Saa 6.
Hivi huu uchache wa mashabiki ambao wamejitokeza kwa siku ya leo ni kwamba wana hofu ukizingatia Nabi hajawahi kupata ushindi wa mechi zile za kimataifa ama ni nini?
Hapana, ujue uchache wa mashabiki ni kwa sababu Zalan ndio mwenyeji kwenye mechi hii. Yaani mechi ambayo Yanga atakapokuwa mwenyeji, mashabiki wataongezeka na watakuwa wengi zaidi ya hawa hapa.
Yaani
watakuwa wengi na leo ushindi ni muhimu.
mashabiki Ila leo kwa namna ambavyo nimezoea, mashabiki tayari wangekuwa wameshafurika.
Sasa hii mechi mwenyeji ni Zalan, kwa hiyo Yanga hawezi wakaipromote kwa sababu mwenyeji ndo anatakiwa aipromote ambaye ni Zalan.
Wewe nani amekupromote?
Mimi kwa mapenzi tu ya timu yangu nimeamka tu nikaja. Kwa hiyo hata nilikuwa sijui kama tiketi zipo au vipi, ila nimeamka nimekuja hapa.
Wanasema kwa ule urefu wa wachezaji wa Zalan FC ukilinganisha na vimo vya mabeki wa Young Africans, wanasema kutakuwa kuna shida sana.
Hapana, mabeki wale wanajitambua. Mtu kama Dickson Job yule ni international, anajitambua na anacheza vizuri. Kwa anajielewa.
Unamsikia anasema? Na unakubaliana naye?
Yeah, 100 kwa 100.
Alafu umepooza, hebu uangalie kamera bana, unakuwa
Au sio? Mimi niko poa kabisa na namsikia na muelewa vizuri sana.
Kwamba Yanga itashinda.
Uhakika, kwa sababu ukiangalia timu yenyewe imekuja kwa hofu, wanatetemeka, sijui wanaogopa, wanakuja usiku sana, mazoezi hawana, afu timu ya Yanga yenyewe unaijua. Simba kapasuka.
Watu wanashangilia sare Azam. Kwa hiyo ushindi ni uhakika kabisa.
Kwa hiyo Simba akipasuka yoyote atapasuka.
Sasa hapa kwenye nchi hii, mpira wa nchi hii, Simba ndio kidogo timu ambayo inasumbua sumbua, inapata draw, sare nini, angalau ushindi wa kubangaiza, lakini kwa Yanga nchi hii ndio tumeshikilia nchi sisi. Kwa hiyo ukishamuua mnyama Azam naye katetemekea sare, walobaki wote wanakufa tu. Alafu timu yenyewe ndogo sana. Sisi tushampiga Al Ahly hapa anakuja anakufa. Kwa hiyo hiyo timu sisi hatuiogopi.
Hebu wakumbushe ilikuwa mwaka gani ile Al Ahly anakufa?
Ilikuwa 2014 ushindi wa 2-1.
Al Ahly anakaa.
Hapa hapa uwanja wa Taifa.
Zalan ni nani?
Zalan mimi sijacheza naye, timu ndio changa imeibukia kwenye michuano hii. Kwa hiyo sijajua wanachezaji, lakini mimi naamini ni timu ndogo na tunaweza kuwafunga tu goli nyingi zikipungua sana 5.
Eh?
5 wanakufa watoto.
Yaani Zalan imepunguza sana kipigo, magoli matatu.
Watoto hawa wanakufa 5 hapa kwa Mkapa. Mimi mapema nimekuja hapa saa 4.
Bana, Zalan anakufa tano.
Yaani wanakufa tano.
Na wewe unakubaliana naye?
Nakubali sana. Yaani
Mimi mpira ukiisha na watafuta.
sana utanitafuta, utaingia hapo nitakutafuta na mimi pia.
Bana, unakubali wanachosema, usije kwa una
Unajua nini? Yaani naweza nikasema yani hawa jamaa wangefanya tu wasije uwanjani. Yaani kwa namna ninavyokiamini kikosi changu, bora tu asingekuja uwanjani kwa sababu watakuja kukutana na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye huu ulimwengu. Yaani kwa Yanga hii wasingekuja tu uwanjani kiukweli.
yaani kwa ule moto.
Vibaya. Yaani moto
Ila wanasema mwiba mguu unakuja kuaga kuota tende.
ndio aka katimu kama kanajiokota okota, yani katapunguza tu idadi ya magoli. Ila ninavyojua mimi matatu manne uhakika.
Matatu manne uhakika.
Uhakika.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuja hapa kabla ya mchezo, japo wengine wanaendelea kuingia. Sisi Mpenja TV tunahakikisha tunawapata angalau mmoja mmoja waweze kuzungumza na kutoa maoni yao. Hapa kuna mtu ameshasema Zalan atakufa tano, mwingine amesema tatu. Mimi nimewaambia baada ya mchezo nitawatafuta niwaulize imekuwaje anakufa.
Matano kwa Mkapa atoki mtu hapa.
Sawa, sisi Mpenja TV bado tuko sana hapa kuhakikisha tunakulisha kile kilicho bora wewe mtazamaji wetu wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John nyuma ya kamera. Usiondoke katika Mpenja TV, subscribe, share, comment. Hakikisha pia unaweka na comment yako hapo, nitasoma kwa wakati mwingine. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, mara zote huwa tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!